Support manze, tumekuwa na Miru.
Asanteni sana for the support.
Kidogo kidogo.
Yeah.
Niko na zawadi kidogo.
Yeah. Pesa kukaa na wazungu manze.
Vile kidogo. Tone.
Hey, guys.
Hii ni ya Joy. Hii ni ya Debbie.
Asante guys, hii ni pesa na hii ni milioni, hii ni milioni guys.
Mayebaki sukasikotinga mae ya ngai na mobali na ngai bandalo mokaba mama tobalana kosukisa bilobela boya mado likwela engai na sheri sukalilitama nayebaki sukasikotinga mae ya ngai na mobali na ngai bandalo mokaba mama tobalana kosukisa bilobela boya mado likwela engai na sheri sukalilitama uonganda yao nayebi kombo ya mbanda te oya nganda yao nayebi kombo ya mbanda te ae.
Aebaki suka siko tingamae yanga ina mombali nangai bala toko kaba mama alana yeka nanga ina sheri walitama yanga ina mombali nangai bala toko kaba mama.
Uonganda yao nayebi kombo ya mbanda te oya nganda yao nayebi kombo ya mbanda te ae.
Ama tukimbia Kikamba? Acha tukimbie kamoja ka Kikamba.
Sawa.
Bana na shoot. Mwaito mambie kiveti watangae kwatuka mwaito mambie kiveti watangae kwatuka mwaito mambie kiveti watangae kwatuka mwaito mambie kiveti watangae kwatuka. Waya metho imathela ukayake watawa waya metho imathela ukayake watwawa waya metho imathela ukayake watwawa waya metho imathela ukayake watwawa.
Unajua inamaanisha aje hiyo? Hiyo yenye tumeimba Kikamba. Hujasikia kitu? Inamaanisha mamangu anitafutie bibi.
Ha?
Akinitafutia bibi usiku
Eh.
Ha?
nikuwe hakuna baridi. So tunasema hivyo, yeye anasema
Oh.
Eh.
sasa mimi ndo napaswa kuimba nikisema mamangu nitafutie bibi usiku nikuwe, si ndio? Alafu hapo kuna part nyingine ya Kikamba inasema usilie saa hii ukiwa msichana mdogo. Ukiolewa utamaliza machozi juu ukiolewa utalia. Kwa hivyo ndoa ni ngumu, inamaanisha ndoa ni ngumu.
Ndoa ni ngumu.
Ngumu.
Nasikia maitu pekee.
Eh?
Maitu.
Oh, maito.
Ni ya mama.
Na kuna nini ngoma unajua, kuna song yenye yote unajua ya Kikamba?
Kongala kongala peke yake.
Kungulu kwa ngalanda unajua peke yake. Hebu imba tusikie.
Sitaki.
Kwani?
Siwezi pronounce mzuri.
Inasema nikufundishe. Wasa kwewe kungulu kwangala.
Kongolo kongala.
Unajua tu kungulu kwangala. Hakuna ingine ulijua? Hakuna Kikamba tu ingine ulijua?
Nikisikia naweza kufanya hivyo.
Unaweza kudance kidogo. Kwa hivyo tutakuwekea utudanzie. Hello, hello guys, Devi yoko hapa.
Hello, hello guys. J wa Devi. Guys, welcome to our YouTube channel. If you're new here, subscribe, like and share our videos. Na kama wewe ni mwenyeji, keep liking and sharing our videos and welcome to the family.
Kabisa kabisa, bidii venye Msupa amesema. This YouTube channel is all about fun, love and lifestyle. And we all say na ni wendo wa Akamba.
Na o ni wendo wa Akamba.
So guys, we are back again na video nyingine moto moto kama kawaida. As you see, najua mmetutamani sana tulikuwa
Aha. Wametumiss sana.
Kwa wawili, si ndio? Most of the videos tumekuwa tukifanya peke yangu na wewe peke yako, si ndio?
Yeah, so tumemalizana na birthdays, ndo sasa tumerudi kwa ile mtindo yetu. Yeah, kuongea vitu, yeah, vitu za maana, vitu za kuwa motivate you guys there, vitu za kuwa fun.
Najua guys,
Yeah, so
Feel at home, feel at home, feel at home.
Karibuni sana.
Yeah. Najua guys mnaona sura yenye mshaiona siku moja. Huyu ni best yetu sana sana. Anaitwa Miru but atajiongelelea. Tulikuwa naye huko nyumbani tukakufundisha venye tunapika ugali Na sukuma,
na sukuma.
Kuchota maji.
Kuchota maji, si ndio? Ulifurahia? Ambia watu sasa unaitwa aje? Kuna watu hawakujui by the way. Wanataka kukujua.
Sawa.
Unaitwa aje majina?
Naitwa Miru Mutanu. Jina ya Kikamba nimepata hapa Kitui.
Nani alikuita Mutanu?
Nimesahau.
Oh.
Nimesahau nani amenipea. Ni kitambo sana.
Hapa watu walikuita hivyo juu wewe you are always happy.
Happy. Oh, unafurahia sana.
By the way, kama nikimwambia mtu wa nini ameelewa sana. Labda niko na tabasamu.
Oh, tabasamu mingi. So ukienda huko kwenu bado utakuwa unaitwa Mutanu ama utaambia watu hapana Mutanu sasa utaacha huku Kenya?
Naweza kujiita, lakini lazima niwaelezee hiyo ni jina ya Mkamba.
Ya Mkamba.
Oh, ya Mkamba.
Ya Kenya.
Na kuna watu bedhi ile ulikuja huko kwetu, kuna watu walituuliza ulikuja huku lini, unafanyanga kazi gani, Tulipatana na wewe wapi?
Tumepatana na wewe wapi? Yeah.
Hebu ambie watu ulikuja huku lini?
Nilikuja 2021 Novemba na hiyo hii mwezi huu nitarudi Japan.
2021. Oh, utarudi Japan.
Ilikuwa contract ya miaka 2.
Contract ya miaka 2. Unarudi. Utuache. Utuache kabisa.
Tutakumiss.
Na ukienda utakuja tena?
Nataka kurudi tena sababu nimezoea Kiswahili hata Kikamba.
Kiswahili.
Kikamba najua.
Na nawapenda watu wa Kitui.
Watu wa Kitui.
Lakini sasa kazi ya sahii inaisha. Kwa hivyo kama nikitaka kurudi Kitui nitafute kazi ingine ama nikuwe na opportunity ingine. Hiyo hiyo.
Oh, na sisi tukitaka tuende na wewe tunaweza? Juu mimi na Joyce tunataka kwenda na wewe.
Tunaweza.
Utatubeba kutoka kwa gari, kwa ndege huko nyuma huko.
Ukuwe na passport na visa.
Mimi nataka kukuja huko kwenu. Unikaribishe venye tumekukaribisha pia.
Nitakaribishwa.
Tutakuja. Tukiwa wawili.
Kuje.
Sawa.
Karibu sana.
Nini umependa huku Kitui? Nini umependa sana huko Kitui?
Sana ni ninawapenda watu wa Kitui.
Watu wa Kitui unawapenda?
Ni juu ya labda nimezoea Kiswahili na Kikamba.
Na nikuulize, huko kwenu ulikuwa unajua Kiswahili ama venye ulikuja?
Ama ulikuwa unasoma?
Ulisoma Kiswahili venye ulikuja Kenya?
Kabla ya nikuje Kenya, ilikuwa na training ya kujifunza masomo, kujifunza lugha.
Lugha. O, kwanza ulikaa huko ukafunzwa ndo ukakuja huku.
Ilikuwa training ya mwezi mmoja na nusu na mwalimu alikuwa Mtanzania.
Oh, unajua Watanzania wanaongeanga Kiswahili.
Aliniambia Kiswahili yangu ni mbaya sababu ilikuwa Kikenya. Na lakini Kikamba nimezoea hapa tu.
Umejua Kikamba pia? Hebu ongea Kikamba yenye unajua.
Ninaweza Kikamba kanini.
Hebu ongea, ongea, ongea.
Ni kama watinda ata, ũtwĩe ata.
Salamu.
Salamu. Na nĩwĩa nza.
Na nikikwambia, like nikwambie nĩngũkwenda. Unajua yenye inamaanisha hiyo? Inamaanisha aje?
Nakupenda.
Yeah.
Wewe, hakuna mtu anaweza kukusengenya na Kikamba.
Hakuna mtu anaweza kukuongelea vibaya na Kikamba.
Kwa hivyo, kama kuna mtu akiniambia hivyo, nimesema asante. Lakini niko na mtu.
Oh. Hebu tuambie hapo, kuna mtu huku venye ulikuja huku Kitui, kuna Wakamba walikukatia? Kukukatia ni kukupenda, kukutaka ukuwe bibi.
Wamekwambia wanakutaka.
Wanataka ukuwe bibi yao.
Sana. Kwanza mtu amelewa. Ananiambianga.
Unajua kama amelewa?
Nilisikia tu harufu tu.
Macho yake inafura.
Na unamwambia hapana.
Alikwambia aje? Hebu tuambie alikwambia aje? Alikuongelesha Kikamba?
Ilikuwa aje, lakini kama nikisikia kama hiyo maneno, namwambianga, "Ekai."
Alikusumbua sana?
Si sana. Juu kama
Ametuambia sio mmoja, ni wengi.
Ni wengi?
Na
yule alikusumbua sana ni mgani? Alikwambiaje? Na alikufanyia nini?
Ai, nimesahau. Ilikuwa wengi sana.
Hakuna mwenye alikufuata hadi kwa nyumba?
Hakuna hiyo. Kwa hivyo hata hakuna kubaya, kitu ya kubaya katika Kitui. Kwa hivyo ninapenda Kitui.
Unapenda Kitui. Na Huku ni safe, eh?
huko ni safe.
Na ukipata mtu, upate mtu wa Kitui akwambie, na ni mtu serious, mtu anataka kukuoa, mtu mzuri, hakunywi pombe, anataka kukuoa, na ni mtu mzuri, ako smart, unaweza kubali?
Nitafikiria. Sababu sasa niko na mtu. Huyu sijaolewa bado.
Huyu ako Japan. Huko ni mbali.
Huko Japan si ako na mtu?
Lakini kwanza ananipigianga simu mara mbili kwa siku. Kila siku, kila siku. Kwa miaka 2 yote. Na amekuja kunitembelea mpaka Kitui.
Oh.
Umemuona, si ndio?
Na mimi niko na rafiki yangu, nitamwambia kuwa anakupigia simu mara nne kwa siku.
Amechelewa.
Amechelewa kabisa.
Amechelewa.
Kwani huyu ako na pesa mingi venye huwezi
Ama unampenda sana? Kwa nini unampenda sana hivyo?
Sababu hiyo miaka 2 ananingoja sana. Alafu
na huko hana mtu? Huko Japan sasa
hana mtu?
Hana mtu sababu labda huwezi kuamini, lakini kama ukimpigia, nani, akinipigia simu mara mbili kwa siku, hata tuko na tofauti ya masaa 6. Huko ni mbele.
Huko ni mbele.
So kama nikitaka kumpigia simu saa hii, ashalala, lakini anaamkanga.
Anaamka.
Anajibu.
Oh, unajua hakuna mtu ako naye. Lakini wanaume, unajua wanaume.
Ama mna video call.
Ni basi kama nikirudi Japan nitajua tu.
Oh, utajua. Na ukijua, si utakuja Mkamba, kuja Mkamba. Nataka uolewe na Mkamba mimi.
Kama nikijua hiyo, nitakuwa free.
Ukuje utafute Mkamba, tukuje harusi huko. Mimi nataka kukuja Japan, nione kwenu, nitembee huko hivyo.
Lakini kama nikiona huyu alikuwa sawa, nitaolewa.
Utaolewa.
Alafu nitakutumia picha yetu.
Sawa, sawa. Na sasa, wewe ulikuwa umekuja kufanya nini huko Kitui?
Oh, nilikuja kufanya kazi ya kujitolea kuhusu lishe bora ya watu wa Kitui.
Yeah.
Na through ya agriculture. Ilikuwa sio watoto peke yake, lakini ofisi yangu ilikuwa hospitali general.
General.
Na nilikuwa MCH kwa kupima kilo na mrefu ya watoto. Alafu nikaangalia watoto wako na underweight ni wengi sana katika Kitui. Sababu ya akina mama ya watoto hawajui lishe bora ni nini, nani, wawapatie chakula aje, hivyo hivyo. Ilikuwa shida ni katika community. Kwa hivyo nilikuwa...
Oh, ndio maana ulikuwa unaenda ukiingia community, community.
Na ninasaidiana na CHP, ni Community Health Promoters.
Oh, yeah.
Oh.
Wa huku Kitui?
Kitui Central peke yake.
Oh, Kitui Central. Na kuna wengine, mko wengi ama wewe Kitui uko peke yako tu?
Japani? Akina volunteer kama mimi ni watatu, mimi na wawili wengine wako Kitui hapa.
Wako Kitui.
Na iko na project ingine hapo Kitui.
Kitui.
Hawa pia wanaendelea.
Wanaendelea. Sisi hatutaki uende. Sisi hatutaki uende Japan. Tunataka ukae Kitui,
utafute kazi huku.
Ingine, ukae huko Kitui. Juu umetufurahisha, tunakupenda.
Tunakupenda, tunajua.
Alafu haukasirikangi. Hakuna kukasirika.
Unakaanga umefurahia tu.
Ushakasirishwa na Mkamba?
Kama mara, lakini si mara mingi, lakini nimewakasirika.
Lakini mtu akikukasirisha unamwambia, si ndio?
Unamwambia, "Umenikasirisha hapa." Hiyo ni mzuri.
Lakini sio rahisi, si ndio? Kama wewe hukasirikangi.
Lakini by the way, nitajaribu kutafuta kazi ya Kitui hata Kenya.
Yeah, ukuje tena. Sasa Miru, tuambie, umetuambia unapenda watu wa Kitui. Nini ingine umependa Kitui?
Ingine, climate ni kuzuri.
Huku jua?
Si mbaya, si baridi sana, si kali sana. Kwetu, kama wakati ya season ya summer, kutoka mwezi wa 7 na mpaka mwezi wa 9 hivi, ni joto sana.
Ni joto.
Kama Mombasa.
Na kuna baridi huko kwenu?
Kutoka mwezi wa 11 inaanza sahi kama hivi. Na sahi tuko mwezi wa 10. Lakini
kwa hivyo sahi huko ni kuna joto.
Joto.
Huko ni inakuanga kwanza inakuanga baridi.
Baridi.
Na mpaka mwezi wa 3 hivi. Hata sometimes tuko na barafu.
Huko? Huko hakuna, huko hakuna.
Barafu inanyeshanga, halafu inafika kama hivi.
Umependa chakula huko?
Sana.
Ni chakula gani umependa huku?
Ningwenda muthokoi. Ningwenda ngonza gutu. Ningwenda nyunyi cia thoko. Na ningwenda ndae. Unajua?
Hiyo ni gani hiyo?
Ndae naijua.
Matunda.
Naijua.
Ndae. Oh, na matunda, naijua hiyo, naijua. Na umejua kupika ugali? Kusoga?
Ulinifundisha.
Huko kwenu kuna watu wanapika ugali? Utaenda kuwafunza? Na kuna Hakuna mahindi huko?
Nitabeba unga ya mahindi. Hakuna.
Na ukipanda inamea?
Itamea, lakini labda haitakuwa mzuri sababu mvua ni mingi.
Ni mingi. Unaweza nunua? Zinauzwa? Beba huko.
So, lazima nibebe.
Beba huko, wapikie ugali huko. Na wewe hukutupikia chakula huko. Sisi tunataka chakula ya huko.
So ne, pole.
Hukutupikia, tunataka tukule. Unajua chakula huko mnakula.
Lakini huku kuna vitu zenye mnapika kulanga huko kweli?
Kama?
Huku kuna chakula yenye tunapikanga huku, iko huko kwenu?
Kama nini, kama Mchele, nyanya, kitunguu, malenge, viazi, yote.
rice.
Oh, hiyo
malenge iko huko?
Hata spinach iko, cabbage iko, omena iko.
Omena? Mimi napenda omena. Joyce hapendi omena.
Sipendi
omena. Na nyama pia iko.
So unarudi lini?
Nitarudi Japan.
Japan unarudi lini?
Kwanza nitaondoka Kitui tarehe 16, 16.
Monday.
Na nitaondoka Kenya kabisa ni 24.
24.
Oh, ukirudi kwanza unaenda Nairobi?
Nairobi. Oh, ukaekae huko.
Shughuli ama?
Shughuli kidogo kidogo kama kwa ofisi na embassy.
lazima, Oh.
Ofisi ya JICA?
Oh. Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri. Sisi tumefurahia sana kukuona huko Kitui. Tumetamani kukaa na wewe sana, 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 Sana.
tumetamani. Kwanza sisi kama Wendo wa Kamba, tumefurahia sana. That's why tulisema tutakutafuta, ndo uambie mafans wetu goodbye. Unajua walikuona tu once. Na wakashindwa, kwani umekuja tu na ukaenda. So tukasema lazima leo tushoot, tuwaonyeshe, yani ukiwaambia tu goodbye, tuwaonyeshe like tulikuwa tunakupenda, tulikuwa tunakulove. So mafans wetu, si umeshawaambia sasa kama unaenda.
Utawaongelesha watu wa Wendo wa Kamba? Utawaongelesha kwa kamera? Waongeleshe sasa.
どうしようかな。Hata mimi pia nafurahia sana kukuona Wendo wa Kamba, na hata watu wa Kitui, nyinyi wote. Nafurahia sana kwa maisha ya Kitui.
Yes.
Na nimepata marafiki wengi kwa Wakamba. Natamani kurudi Kitui tena. Nasyoka ituku ingi, ivinda ingi. Na ningwenda.
Nĩmwendete mũno.
Ningwenda mũtu wa Kitui.
Oh, mũndũ una hivyo. Nũngwenda mũndũ wa Kitui.
Andũ ma Kitui.
Mwendwa wa Kitui.
Andũ, andũ, andũ.
Andũ, andũ wa Kitui, andũ ma Kitui.
Andũ ma Kitui.
Pole, nimesahau.
Kwa hivyo
nawashukuru sana.
Unawashukuru sana. Tumefurahia pia sisi.
Tumefurahia sana.
Sijui hata tunataka kukupeleka
Unajua kupata watu kama nyinyi ni rare sana. Yeah, so tunakushukuru for your time. Umekuja tukashoot.
Hata niliwaonyesha watu wa Japani ile video yenu. Alafu babangu akaniambia, nini, niwasalimie Wendo wa Kamba. Marafiki zako hivi.
So ukifika huko Japani waambie wa subscribe Wendo wa Kamba.
Sawa,
lakini hawatasikia chenye tunasema, wewe ndo utawaelezea tulikuwa tunasema nini. Watu wa Japani, niambie nitawaambia aje, nataka kuongelesha watu wa Japani.
So, kama tungeongea na Kizungu, wanaweza elewa, lakini Ni shida ni yangu.
wanaweza elewa kidogo. Oh.
Nimesahau Kizungu.
Kizungu kidogo.
Si yako peke yako, pia sisi Kizungu kidogo inatupiga chenga. Tunaongea ile kidogo tu yenye tunajua. Mimi najua Kiingereza. So, nataka kuongelesha wale watu, babako na mamako. Niambie venye nitawaambia in Japan.
Okay.
Yeah. Unasema na mimi nafuata. So sema Japan, nataka kusalimia watu wa Japan.
Oh. どうしようかな。Unasema kwa
Japan. Wewe unasema, narudia chenye unasema.
Oh, nisalimie kwa Japan.
mimi nawasalimia.
Aje?
Wewe unasema unasalimia watu wa, mimi nataka kusalimia watu wa Japan.
Wewe sasa uniambie.
Salamu ya Kama aje?
Salamu tu, mnaendelea aje? Mimi nawapenda sana.
Oh, sawa, sawa.
Tumekuwa na Miru vizuri.
Okay.
Hakuna mtu amemguza, hakuna kijana amemharibia maisha.
Mimi sema hiyo
Hiyo itakuwa mrefu.
Acha hiyo tu. こんにちは。
Konnichiwa.
日本のみんな元気ですか？
Nihon no mi desu wa. Babako sasa, tunaongea na babako.
Oh, どうしようかな。ミルのパパ。ミルのパパ。
Miru no papa na mamako?
ミルのママ。
Miru na mama. Uko na masista?
ミルのsister iko sawa.
Oh, Miru na sister. Konnichiwa.
こんにちは。
Konnichiwa. Tunawapenda. Tunawapenda ni kusema tunawapenda.
Ni 私、ミルが大好きです。
Miru ga daisuki desu.
Ni ngumu.
Guys, asanteni, asanteni, asanteni sana for the support. Manze, tumekuwa na Miru.
Kidogo kidogo.
Yeah.
Niko na zawadi kidogo.
Pesa. Kukaa na wazungu manze.
Vile kidogo.
Hey, guys.
Hii ni ya Joy. Hii ni ya Debbie.
Asante. I think you can see, guys, eh? Acha niongee ile Kiingereza yangu. Unajua kwa Acha niongee kile Kiingereza yangu yenye.
Sijui mtafurahia.
You can see. Babe, hapa tuongee. Umesema Kiingereza? Waambie, waambie sasa. Asante, asante Miru. Tunashukuru sana.
Ni kama moyo yangu.
Tunashukuru. Guys, hii ni pesa. Na hii ni milioni. Hii ni milioni. Guys, yeah. Asante sana.
Asante sana.